Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Mambo vipi wapendwa wafuatiliaji wangu wa King Po TV? Leo tunaungana tena katika mada zetu ambazo zinapatikana hapa hapa King Po, ambazo huwezi kuzipata sehemu zozote. Nakukaribisha sana uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Ila nikukumbushe kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakujia. Leo watazamaji wangu, nimewaletea mada ambazo zitawapa hisia, ambazo kama kuna vitu ambavyo mlikuwa hamvijui basi naomba mkae makini, muache shughuli zenu na muanze kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Leo tunaangalia madhara ya kunyonya uume. Najua wanawake wengi sana wanapenda kunyonya uume. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia nini madhara ya kunyonya uume, na pia hayapo madhara tu bali kuna faida nazo za kunyonya uume. Kwa kupata hayo yote kuwa nami. Tukianza na kipengele cha kwanza, madhara ya kunyonya uume. Kipengele cha kwanza ni kansa ya koo. Kansa ya koo tunapataje? Unajua pale tunapokuwa tunanyonya ule uume, tunaunyonya, tunajua ni mtamu, anyway, ni mtamu, lakini kuna madhara pia ya kunyonya. Sasa hii kansa ya koo inapatikanaje? Inapatikana pale ambapo ujue unapokuwa unanyonya, yule mwanaume kuna mbegu ambazo zinakuwa zinatoka. Kwa hiyo zile wewe mwanamke unakuwa unazimeza. Basi sawa, kuna wanaume wengine wanakuwa na mbegu ndogo, ila kuna wanaume wengine wanakuwa wanatoa mbegu nyingi. Kwa sasa zile mbegu nyingi ndio zinaweza zikakusababishia wewe matatizo ya kansa ya koo, kwa sababu unazimeza, zinaenda kukaa kwenye koo lako. Kwa hiyo hayo ndo madhara namba moja ambayo inaweza kukutokea pale unaponyonya uume. Ila tukienda kuangalia madhara namba mbili, pia unaweza kupata vidonda vya mdomo. Vidonda vya mdomo kwa namna gani? Pale unapokuwa unanyonya, maana kuna wanaume wametofautiana. Kuna wengine wameumbwa na maumbile madogo, ila wengine pia wamebarikiwa tuseme, wameumbwa na maumbile makubwa. Kwa hiyo sasa kuna kutofautiana. Sasa vidonda vya mdomo vinatokana na wewe mwanamke ambaye unakuwa unanyonya, unaunyonya ule uume. Kwa hiyo unapokuwa unanyonya, huyo mpenzi wako anakuwa na uume mkubwa au anakuwa na uume mdogo. Lakini hapa vidonda vya mdomo vinatokana na wewe mwanamke pale unapokuwa unaunyonya uume ambao una maumbile makubwa. Kupata vidonda vya mdomo kwa kunyonya maumbile yaliyokuwa madogo sio sana, ila unaponyonya maumbile makubwa ya mume wako au mpenzi wako yanakusababishia, kwa sababu pale unakuwa unapanua sana mdomo wakati wa kunyonya yale maumbile makubwa. Kwa hiyo unajikuta, kwa mfano ni ikiwa kila siku unapendelea kufanya hivyo, utajikuta kila siku unapanua mdomo, unapanua mdomo. Kwa hiyo mwishowe humu pembeni ya mdomo unaweza ukapata vidonda. Lakini hii inategemea, sio kwa wote, kwa sababu tukiangalia sio wengi sana ambao wana vidonda vya mdomo, ila ni baadhi, na sio wote kwamba wenye vidonda vya mdomo basi ndio huwa wanapenda sana kunyonya. Hapana, hiyo inategemea. Kwa hiyo sio wote ambao wanaweza kupata vidonda vya mdomo, na sio wote kama wenye vidonda vya mdomo basi ndio wanapenda kunyonya uume. Kwa hiyo hayo ni madhara namba mbili ambayo yanaweza kukusababishia vidonda vya mdomo unaponyonya uume. Ila tunapoenda kuangalia madhara namba tatu, tunakuta humaliza nguvu za kiume. Humaliza nguvu za kiume kivipi? Najua wanaume wengi mnajiuliza sana humaliza nguvu za kiume kivipi, kwa sababu anayenyonya pale ni mwanamke. Sawa, hizo nguvu inabidi aishiwe mwanamke kwa sababu yeye ndo anakunyonya, lakini sio kwa sababu yule mwanamke anapokunyonya wewe hawezi tu akawa anakunyonya tu anakunyonya kama koni. Kuna muda atafika kama atakung'ata fulani hivi, yani kama atakusisimua fulani. Kwa akiwa anapendelea sana kung'atang'ata, kwa unajikuta mwanaume unasisimka, na unaposisimka Yaani unakuwa unapunguza nguvu za kiume kwa sababu na mishipa mingine inakuwa inalegea pale. Na wewe unaweza kupungukiwa nguvu za kiume pasipo wewe kujijua. Kwa hiyo haya ni madhara namba 3 ambayo kwako wewe mwanaume unayependa kunyonya utaweza kupata madhara ya nguvu za kiume kutokana na anayekunyonya akiwa anakung'ata. Na sio kwamba wote wanaokung'atang'ata basi ndio unaweza ukapata nguvu za kiume. Hapana, ila inategemea. Kuna wengine wanaweza wakapata, ila kuna wengine hawawezi kupata. Tunapoenda kuangalia madhara namba 4, tunaona kwamba unaponyonya sana uume unaweza ukalegeza taya. Najua taya wengi mnazijua. Kwa mtu usiyejua taya ni hizi taya za mdomo. Zinalegea kivipi? Pale unapokuwa unanyonya sana, yaani unapokuwa unapanua mdomo mara kwa mara, hii inazungumzia mara kwa mara kwa wale wanaopenda kunyonya mara kwa mara. Kwa wanajikuta wanapanua midomo sana, hasa nikizungumzia hawa ambao huwa wananyonya maumbile makubwa. Kwa hiyo wao ndio wapo kwenye matatizo makubwa sana ya kuweza taya zao kulegea, kwa sababu muda mwingi sana wanatanua midomo yao. Kwa hiyo wanakuta wanaishiwa nguvu, yani taya zinalegea. Ila sio kwa wote ambao wanaweza kuregeza taya hizi. Sio kama madhara ambao nimetaja hapa basi wote ndo wanaweza kupata, hapana. Tuseme kila mtu na bahati yake na kila mtu na nuksi yake. Unaweza ukawa unanyonya every day na usipate kansa ya koo na usipate vidonda vya mdomo, wala haiwezi kumaliza nguvu za kiume, wala taya zako haziwezi kulegea. Ila niseme ni baadhi ambao wanaweza kupata matatizo haya, sio kwa wote. Ila tukienda kuangalia madhara namba 5 ambayo yanaweza kukutokea pale unaponyonya uume, kupunguza matumizi ya K. K ninayozungumzia hapa sio K-Vant, bali ni umbile la mwanamke alilokuwa nalo. Kwa hiyo kupunguza matumizi ya K kivipi? Pale mwanaume ambapo anatakiwa, yani kwani kuna muda mwanaume anataka labda sex, na yeye mwanamke unaweza ukasema kwamba leo hujisikii au leo hauko vizuri. Kwa hiyo pale unakuwa yani hauja sex, bali sasa mwanaume yeye kuna njia ambazo atazitumia kwa sababu hujampa sex, ila ataweza hata akakushikashika, yani akakufanya vitu vingine vyovyote kwenye mwili wako, lakini K yako hataweza kuitumia. Sasa hapa ndio maana tunasema kwamba inapunguza matumizi ya K. Ila so kwa wote jamani, kuna wanaume wengine ni ving'ang'anizi. Hata ukimwambia leo hauko sawa kusex, lakini atakung'ang'aniza. Jamani, mapenzi hayalazimishwi, na kwenye mapenzi inabidi usikilizano, inabidi umsikize mpenzi wako anaongea nini, inabidi umsikize mpenzi wako anasema kitu gani. Anaposema kwamba leo hajisikii, basi usitumie ile nguvu ya kumforce sana. Hapana, usimforce sana. Unajua mapenzi ya kulazimishana hayanogi, hayanogi, hayanogi. Ila pale yani kinachotakiwa sana sana au haswa haswa kwenye mapenzi ni kusikilizana na kuvumiliana. Kwa mpenzi wako anapokuambia leo ana shida fulani, hajisikii kitu fulani, inabidi upaswe kumsikiliza. Sasa kwa hiyo leo tumeweza kuangalizia madhara manne ya kunyonya uume na ambayo nimekutajia. Basi kama hukuwa nami, ngoja tu nikukumbushie kwamba nilitaja madhara ya kunyonya uume. Namba 1 ni unaweza ukapata kansa ya koo, ambayo nilisema kwamba unaponyonya zile mbegu za kiume unazozinyonya, kuna wanaume wengine wanatoa mbegu nyingi, kwa hiyo unapozinyonya zile mbegu zinaenda kukaa kwenye koo lako na kukusababishia matatizo kadha wa kadha ambayo ikiwepo ni kansa ya koo. Na namba 2 tukaangazia kwamba ni vidonda vya mdomo, ambapo pale mwanamke anapokuwa ananyonya basi huwa anatumia sana mdomo kupanua. Anapopanua mdomo, maana nimesema kuna wanaume wengine na wana maumbile makubwa, kwa hiyo wanaponyonya, wanapopanua ile midomo sana, kwa hiyo wanaweza kujikuta home pembeni ya midomo wakawa wametoka vidonda, wamekatika katika. Ila nikasema pia kipengele cha 3 humaliza nguvu za kiume kutokana na wanawake ambao huwa wananyonya wanaume, kuna muda wanafika kama wanangatangata hivi. Kwa hiyo unapomngatangata yule mwanaume, Kunakuwa na misuli fulani ambayo inaweza kulegea, ambayo inaweza kumsababishia yeye mwenyewe nguvu za kiume kupotea. Na pia namba 4 nikasema kulegeza taya, ndio hiyo ambayo nilisema kwamba unapanua sana mdomo, kwa hiyo unajikuta taya za mdomo zinakuwa zinalegea. Na kipengele cha mwisho ambacho ni madhara nikasema kupunguza matumizi ya K, ambapo hautaweza tu kulala na mpenzi wako au kusex naye, ila utatumia tu kumshikashika. Kwa hiyo hapo ni matumizi ya K hayajatumika. Ila haya madhara niliyotaja sio kwa wote ambao wanaweza kuyapata. Ila kipindi kijacho tutaangalia faida. Leo nimekutajia madhara, kipindi kijacho nitazungumzia faida za kunyonya uume. Hamna madhara tu, ila kuna faida zake. Kwa hiyo nikukumbushe kuungana nami kipindi kijacho, ila usisahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama kengele itakayokujia. Utapata mambo mengi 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 sana hapa hapa King Po TV. Vitu vitamu huwezi kuvipata sehemu yote ile zaidi ya hapa hapa. Kwa hiyo naomba uungane nasi sehemu nyingine. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Uwe na wakati mwema.